Mliona tumetulia mkasema tumepotea, wengine walifikiri tumepotea. Tulipumzika tu, tunirudi tunadumbukia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: michezo inaweza kuwaunganisha watu? Tukizingatia hivi karibuni timu ya mpira wa miguu hapa Mbeya ya nani, Mbeya City, Mbeya FC imeweza kufanya vizuri mpaka kufikia nafasi ya tatu kitaifa. Sasa labda niulize nyinyi kama watu wa Mbeya mnazungumziaje swala hili? Mheshimiwa hapa ambaye naona mmegonga vazi linawakilisha Ndio.
Wa Mbeya City.
Mko wengi leo Mbeya City.
Kuna kule naona vile Ndio.
na wewe.
Kiukweli ni kwamba mpira kwa kweli unaweza kuunganisha watu vizuri tu.
Mbeya City miaka miwili iliyopita, kabla ya Mbeya City, maandamano hapa mjini yalikuwa mengi sana. Kitu kidogo tu watu wameandamana, kitu kidogo watu wameandamana.
Wanaandamana kwa ajili ya nini sasa?
Shida kidogo tu serikali ikileta labda hawajazoa takataka kwenye madampo, watu wameandamana. Sijui barabara imefanya ni upande fulani, watu wameandamana. Sasa hivi baada ya Mbeya City watu hayo mambo wamesahau kabisa.
Sasa hiyo Mbeya City imesababisha kivipi mpaka watu wasiandamane?
Ya, inahusiana kwa sababu Mbeya ni mji ambao ulionekana umeshakaa kisiasa sana. Lakini baada ya kuja timu ya Mbeya City watu wakaorganize wakasahau siasa. Wakarudi kwamba kusupport jina la Mbeya na kuweka Mbeya juu, na mkafunguliwa matawi kila kona. Kuna matawi ya Mbeya City, watu wajiorganize na wanafanya shughuli zao mbalimbali kupitia jina la Mbeya City.
Labda niulize tu hapo mwanzo hizo timu ambazo zilikuwepo kabla ya Mbeya City ilikuwaje kuwaje, zenyewe zilikuwa vipi? Ziliweza kufikia nafasi ambayo Mbeya City imefikia kwa sasa, mheshimiwa?
Ya, ziliwahi kufikia. Mojawapo ni Tukuyu Stars ambayo mwaka 86 ilikuwa bingwa Tanzania bara na msimu uliofuata ilishuka moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Ya, ikashuka kabisa.
Ilikuwaje sasa?
Yani ilikutana tu na wachezaji ambao walijipanga tu vizuri na kwa kipindi kile.
Kwanza timu kama timu ili iweze kudevelop lazima waifinance, iwe na uchumi ambao ni imara, kwa sababu sisi kuna sehemu tushawahi kuanzisha katimu kalifanya vizuri, sasa kuja ikatokea kameshinda, kuna sehemu kanatakiwa kwenda kuja kusafirisha ikawa mzigo. Kwa hiyo uchumi nao unachangia watu wapate sehemu nzuri ya kulala, wale vizuri, wapate posho. Kwa hiyo hicho kitu ndicho Mbeya City watu wamekikubali, wameadapt na wamekubali kutekeleza.
Sasa hii timu ya Mbeya City ni wakina nani ambao wanaweza kuiwezesha mpaka kufika hatua ambayo imefika, mheshimiwa pale nyuma?
Hii timu ni ya jiji, ni ya halmashauri ya jiji, inaendeshwa kwa ushuru wetu wa maduka, usafi masokoni. Kwa hiyo ni timu inamhusu mwana Mbeya yoyote anaishi ndani ya jiji la Mbeya, au ni shabiki asiwe shabiki, lakini anachangia hii timu.
Kwa hiyo ni timu ya Mbeya.
Ni timu ya wana Mbeya.
Ndio maana ikaitwa Mbeya.
Ndio maana ikaitwa Mbeya City.
Nimesikia kwamba hii timu ya Mbeya City imesababisha mpaka wanawake nao wakaamua kujiunga na wanaume kusherehekea timu yao, ni kweli?
Hii inatokana na interest kwa mtu kutokana na ile jinsi inavyopewa, kutokana na ile sifa, ndio sababu imefikia mpaka wanawake nao tunaingia huko.
Na kwa sababu kitu kimoja niwaambie, siri kubwa hasa mpaka hata wanawake mnaona wanaishangilia timu kwa sababu moja, hii timu kwanza hata wakati ilivyokuwa inaanzishwa, ilianzishwa kwa maana ya watoto wa mtaani. Ina maana dada mdogo wake anachezea timu ya Mbeya City, hata kama si mdogo wake wa kuzaliwa, lakini mtaani ilichukua katika kila kata baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo akitoka mmoja katika kata moja, tayari kuna watu wanaomfuata. Yeah, of course kama mimi ni kiongozi wa tawi mojawapo la Mbeya City.
Kuna matawi mangapi mnayoongelea?
Tuna matawi 13 mpaka sasa.
13. Yako maeneo gani? Yako hapa Mbeya mjini ama?
Tuna hapa Mbeya mjini mpaka Ubungo Dar es Salaam. Tuna tawi pale Terminal, Ubungo Terminal. Tuna Ubungo Terminal, tuna Sumbawanga, tuna tawi Zambia na haya hapa Mbeya kuna Mama John, Soweto, tunayo mengi zaidi ya 13.
Kama wewe ni mwembamba mwenzangu, ni siku ya kunenepa leo. Kama ni mnene utanenepa mpaka ukome. Kucheka tu, kuvunjika mbavu. Twende tukatazame kichekesho pale. Mwe meno mwanifanyie.
Da, mshikaji wangu mimi nishakupa shanga zako mshikaji wangu.
Kwa nini nikimbia pale jiona wewe mjenje?
Masai bwana, si shaisha nimekupa kidude chako kile shanga bwana.
Kwa nini ulikimbia?
Nilikimbia kwa sababu nilikuwa sitaki mambo haya mimi.
Hii, Jabulani. Jabulani.
Nini soka?
Jabulani. Huyo huyo. Simama. Nyamaza sana.
Kwa nini nipiga huku makati mimi natandika huku? Wewe tapeli. Simama hapo.
Jamaa wangu safi fimbo za nini mshikaji wangu?
Pale kani wewe?
Mi ng'ombe, mi ng'ombe.
Ah, kwa nini mimi nitandika huku wewe napiga huku?
Sasa utandika nitemeke.
Temeke.
Unajua mimi nimecheza sana ndinga kipindi fulani nilitakaga nisajiliwe mimi.
Mimi mbona nisasajiliwa zamani?
Ulisajiliwa?
Ya mpesa. Tunarudi kucheka inatosha sasa, tuendelee na mada.
Hata hii wanawake kuja uwanjani mara kwanza ilikuwa inatupa tabu, hata wake zetu tukiaga tunakwenda kusafiri. Mwanamke ukimwambia unakwenda Dar es Salaam kukaa siku 3 na timu naenda kucheza na Simba au na Azam, alikuwa anashangaa. Anaona huyu mtu vipi? Yaani hata ukiacha pesa, anaona huyu jamaa vipi?
Ala mambo yake.
Anaendaje kuna nini kushabikia mpira? Lakini ikafikia kipindi wao wenyewe wakaona jinsi gani tulivyopata ile nafasi ya tatu, tulivyoshika nafasi ya tatu. Sasa hizi hata ukiaga anajua yes, mume wangu kweli anaenda kushangilia timu na timu inapata ushindi.
Kwa hiyo sisi tunaipenda timu yetu na tutaidhamini na tutahakikisha kwamba tutachukua kombe msimu unaokuja.
Sasa kweli mna hasira.
Mkiendaga Dar es Salaam hali inakuwaga vipi?
Ndugu mtangazaji, tukisafiri kwenda Dar es Salaam hali kwa kweli huwa inakuwa tete sana, ukizingatia kwamba mikoa yote ina washabiki wa Mbeya City. So ukifika Dar es Salaam pale unakuta Wanyakyusa wengi na Wasafwa wengi sana, basi wanajisikia raha sana wanapoona Mbeya City na ndugu zao kutoka huko Mbeya wameenda Dar es Salaam, basi wanafurahi sana, basi inakuwa shangwe moja kwa moja.
Kuna nyimbo mimi ninavyojuaga katika kwa ujuzi wangu mimi na ufahamu wangu, wanakuwaga na nyimbo, kila timu inakuwaga na nyimbo fulani ambayo mkianza tu kuimba hilo kila mtu anadaka anaijua. Sasa kwa hapa Mbeya City kuna na nyimbo ambayo inajulikana, mtu ukianza tu watu wanadaka.
Watu wanajua hiyo.
Hizo nyimbo zipo tena ni balaa.
Hebu tupe kidogo tone kidogo tu, yani kidogo kidogo tu tupandishe kidogo.
Tuimbe. Tushirikiane basi jamani.
Tushirikiane basi jamani, kidogo tu.
Ambayo mnafahamu.
Ndio maana, ndio maana,
Ndio maana twinzile.
ndio maana, ndio maana,
Ndio maana twinzile.
Mbeya City mwimenye.
Ndio maana twinzile.
Mbeya City mwimenye.
Ndio maana twinzile.
Ndio maana, ndio maana,
Ndio maana twinzile.
ndio maana, ndio maana,
Ndio maana twinzile.
Nafurahi sana leo ninaimbishwa muziki ambayo tangu nizaliwe sijawahi kuimba.
Furaha eh?
Raha, wewe sikilia mpaka mtu anatoka jaso pahala ya sehemu ya baridi, nafikiri mchezo wewe.
Yaani mimi nilikuwa nataka kucheza cheza lakini nilikuwa sijui wanachezaje Kinyakyusa.
Unaona? Yaani leo inanichezesha tena nashindwa kusakaa, nijikuta tu nefaa kuna rangi ya Mbeya City inajiiba kwenye shuka hapa.
Wametuambiaje?
Wanatuambia kwamba Mbeya City mpaka jezi yake inapanda bei kila pahala, haitupu chini, inaheshimika. Na pia kitu kingine nasema hivi, timu iongezewe mipira ya kutosha, kwa sababu wachezaji wanagombania mpira mmoja, ndio maana wanakanyagana miguu.
Masai, Masai.
Kila mchezaji aingie na mpira wake pale ndio acheze kwa kujiachia.
Wewe mbona unaharibu mchezo eh? Mimi kusema kweli imenisababisha hata mimi mwenyewe nimeipenda hii timu ya Mbeya City.
Ndio. Ndio.
Kweli kabisa.
Na leo tukitoka hapa anaenda kutazama mpira pale.
Hata mimi leo naenda, lakini mimi naenda, mimi timu yangu Shinyanga watanidunda. Basi sasa hivi tuende kwenye Bus Pops tukasikilize mada ya kesho inasema nini.
Habari za jioni Watanzania, karibuni kwenye Minibuzz Bus Pop. Leo hii Minibuzz imetembelea mkoani Mbeya na mada yetu ijayo, je, Tanzania bado haijapiga hatua katika swala la afya ya uzazi?
Mimi nadhani huduma ya hospitali mwanangu, hata ukienda hospitali wanaangalia pesa.
Lazima angalau uwe nacho kidogo chanzio, watakwambia toa hapa, toa hapa. Kama wewe huna, tunashinda kwenda hospitalini baba.
Vitanda ni vichache, unakuta mjifunguapo unalala chini.
Kwa wastani mahospitalini hali ya hospitali sio nzuri.
Mimi wakati nilipokuwa mjamzito nilikuja huyo hospitali hapo Meta hapo, lakini matokeo yake alikuwa anapima uzito, alikuwa ananipima uzito na mapigo ya mtoto tu basi.
Huduma ya afya kwa wazazi inahitajika sana, kwa sababu wao ndio niseme ndio wahimili wakubwa